Mara nyingi sisi kama wazazi huwa tunatamani kuona watoto wetu wa kiume wakiwa katika maadili ya kiume, wakakua na hatimaye kuja kuwa mababa. Lakini kuna fani ambazo watoto wetu wa kiume wakiingia tunakuwa na mashaka kweli juu ya maendeleo yao hapo baadaye. Huyu ni designer wa mavazi kutokea nchini Tanzania. Ni moja kati ya designer mzuri, ana design mavazi vizuri, lakini kubwa kuliko ni kwamba yeye mwenyewe akivaa anapendeza tena sana. Mara nyingi amekuwa akipiga picha ufukweni, lakini kubwa kuliko yani status yake imekuwa kubwa baada ya kumvalisha Diamond Platnumz katika nyimbo zake kadhaa. Kuna mavazi ambayo tulimuona yeye mwenyewe amevaa kisha akamvesha Diamond kwa sababu niyo yeye mwenyewe aliyoyabuni. Sasa hii imemfanya kumpa status kubwa sana na kujulikana, kama unavyoweza kuona katika page yake imejaa mavazi ya aina tofauti tofauti akiwa yeye mwenyewe amevaa. Lakini cha kushangaza ni kwamba kaka huyu amekuwa akivaa mavazi ambayo yanaonekana kama ya kike. Hii kidogo imekuwa ikileta mkanganyiko na mtafaruku na kuona kwamba bwana, ni nini tena kinaendelea hapa? Lakini naamini kabisa baada ya kutazama video hii, sidhani kama utapenda tena mtoto wako wa kiume aje kuwa stylisti au mtu wa mavazi, kwa sababu mwisho wa siku unajua mtu anatunga mavazi mpaka mwisho wa siku sasa anaishiwa, sijui ama ndo labda ubunifu unazidi ama ndo ubunifu unachokitaka hiki, I don't know. Lakini ukiangalia jamaa hapa mavazi yake ambayo anayavaa unaweza ukasema ni mwanadada. Kama tusingeona hizo ndevu basi tungesema huyu ni mwanadada bwana, ameamua kutupigilia ki crop top na nini. So nguo zake zimekuwa zikizua utata mkubwa sana, lakini ndio hivyo, ameshakuwa mwanamtindo mkubwa na anaonekana anapenda sana kwenda ufukweni. Huwa anadisainia pia watu wengine kina dada, yeye mwenyewe ndo kama hivyo. Tunaogopa kuziweka hizo picha zake nyingine kwa sababu YouTube hawapendi. Naamini kabisa baada ya video hii hautapenda kabisa mtoto wako wa kiume kuja kuwa stylisti wa mavazi kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea, watoto wa kiume kuvaa nguo za kike. Hii kidogo inakuwa inaleta mkanganyiko. Okay, lakini tuachane na huyu tuachane naye kwa sababu bado watu wengi hamjamjua. Of course sisi ambao tunafuatilia sana hizi mambo ndio tumebahatika kumjua huyu mapema, lakini kuna watu wengi tu hamjamjua bado. Lakini tukiachana na huyu tunakutana na wengine. Kuna huyu pia ni designer wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond akimkosa yule huwa anamtumia huyu, au kuna mwingine pia yupo ambaye naye pia mavazi yake ni hivi hivi. Yani wanachoka kuvaa nguo za kiume of course, na wanaamua kupigilia nguo za kike, ama wanaona donge sijui tunapendezaga sana, so na wao wanaamua kupigilia nguo za design hii, kitu ambacho kinakuwa kinazua maswali sana ukizingatia utamaduni wetu wa kibongo bongo hapa. Kumkuta mwanaume amevaa hivi inakuwa kidogo kama haina heshima, haina adabu, inatafsirika tofauti, so inakuwa sio kitu kizuri kabisa. Sasa hebu tutoke bongo, maana siku ya juzi tu nimetoka kuzungumza juu ya wanaume ambao hawaeleweki, of course nimewaona wengi. Sasa hebu tutoke bongo tuanze tu mbele na nia ama dhumuni ya kuleta hii ni kuangalia mipaka ya simu, mipaka ya internet, mipaka ya globalization kwa watoto wenu kwa ujumla. Kwa sababu Noel na wenzie hawajaanza tu hivi hivi kuvaa nguo za kike, wakati wakivaa nguo za kiume kama hivi wanapendeza mno. Sasa wameanzia wapi basi? Okay, so kuna jopo la wanaume ambao wameukataa wanaume I think, na wamekuja hadharani na kujitangaza kama magay ama kama mashoga. Hawa wamejitangaza na mara nyingi wamekuwa wakivaa nguo za kike. Mara nyingi sana wamekuwa wakivaa nguo za kike. So wakivaa za kiume pia wanapendeza, kama huyu ukimwangalia ni very cute boy. Lakini sasa ameamua kukataana na swala zima la kuvaa hizo nguo za kiume. Anaitwa Lasizwe kutokea South Africa. Of course, katika nchi kama South Africa na nchi nyingine zilizoendelea, wenyewe wamekuwa wakichukulia poa sana hizi mambo, alafu hawashangawi wala nini. So anakula suti yake, anakula wig, na ndevu zake hajanyoa, alafu watu wanaona ni fresh tu. And of course wanapewa opportunities kubwa tu katika vituo vya habari. Hatujui lengo hasa linakuwaga ni nini, na pengine hii ndio imechangia hasa hii globalization ya namna hii kuweza kuenea zaidi katika nchi ambazo tulikuwa hatujaendelea, tuko katika dunia ya tatu huku, lakini tumeweza kufikiwa. Pengine watoto wetu, ndugu zetu, kaka zetu wameweza kuona hawa wavulana kutokea katika nchi ambazo zimeendelea wakiwa Wanavaa hivi, wanaweka ukike sana, lakini hakuna mtu yeyote ambaye anakuja na kuwaongelea vibaya ama kuwabuli ama nini. Wenyewe wanajiita open minded, lakini sisi kikwetu kwetu hatukubaliani kabisa na hizi mambo. Huyu anaitwa Lasizwe, status yake, huyu ni comedian, ni YouTuber, lakini pia ni mtangazaji. Ehe, nina listi ndefu sana ya South Africa ambao ni magay alafu ni watangazaji, lakini sitaki kuwa promote sana. Mimi nataka nikuoneshe tu jinsi ambavyo media zinaweza kuwa zinachangia kwa kiasi kikubwa sana kuharibu watoto, kwa sababu mtu akishaona mtu kama huyu yuko katika media anaona okay, kumbe hata mimi naweza nikawa vile na hamna chochote ambacho kitatokea, mbona yule yuko free.
Hey, ungaba yi-top. Do you know what's a top?
What the hell?
Do you know what's a top? Actually, do you know what's a top bottom versatile?
So nafikiri unaweza kuona the way ambavyo watu kama hawa wanapewa kipaumbele huko kwao, wanakuwa wako free, tofauti na katika nchi yetu ama ukanda huu wa Afrika ya Mashariki kumekuwa hakuna namna ya kuendekeza mambo ya watoto wa kiume kuvaa kike, kufanya mambo ya kike, hizo mambo zimekuwa hakuna. Lakini pamoja na kwamba hakuna, ila wanaiga hawa watoto jamani. Mtoto unamzaa mzuri wa kiume, unategemea one day atakuja kuwa baba. Mwisho wa siku na ndio hivyo tena. Lakini huyu mbona mamake alimvesha gauni? Alikuwa ana expect nini? Aisee, chunga sana kitu ambacho unafanya kwa mtoto wako akiwa mdogo, kwa sababu kuna vitu vingi vya kiroho unamtengenezea na wewe huwezi kujua. Sasa huyu mtoto wa kiume afu mamake kamvesha gauni na skuna, alikuwa anategemea nini? Ama alikuwa anafikiria mtoto wake atakuja kuwa nini? Mwenyewe ameandika caption inayosomeka kwamba thank you to everyone who took the time to wish me a happy birthday yesterday. I truly appreciate it. And to my family, thank you for the surprise dinner. It really cheered me up and warmed me up my birthday in a husa way. Mwenyewe ameshukuru tu familia yake na nini, lakini hii picha kiukweli no. Kwa hiyo tuangalie sana vitu ambavyo tunawafanyia watoto, majina tunaoita watoto, maneno tunayowatamkia watoto, everything unachokifanya kwa mtoto wako basi ujue unamtengenezea kitu fulani hivi. Unajua kila kitu, vitu vingi, of course vitu vingi sana vinakuwa na mambo ya kiroho nyuma yake. Kwa hiyo tuwe tunajitahidi sana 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 kunena mema kwa watoto jamani. Tusinene mabaya, tujizuie. Of course sometimes wanachanganya watoto, wanazingua, yani mtoto anaweza akakuchanganyia habari mpaka ukaona sasa hii ni too much bana. Lakini inabidi tu tujizuie kwa sababu ya kuwatengenezea maisha yao wenyewe mazuri baadaye. Unaambiwa maombi ya mama ama ya baba ni yana nguvu kweli kweli. So baba akikuombea ama mama akikuombea mema ama kukutamkia mema, basi maisha yako yanakuwa yananyooka. So huyu ni Lasizwe bwana kutokea South Africa, ni mtangazaji, comedian, YouTuber, na vitu vingine vingi, yani ni public figure. Katika ukurasa wake wa Instagram ana followers milioni 1 na laki 4. Yo guys, hii si ndogo. Okay, Lasizwe nyinyi mnamjua. Alafu kuna huyu hapa. Sasa huyu ndo huwaga anachekesha kabisa, manake ana vituko mpaka ana vituko tena. And of course naye pia ana followers milioni 1.3 na kwa sasa hivi anaishi United Kingdom, lakini pia ni mzaliwa wa Nigeria. Anaitwa James Brown. Jamani, majina ya James jamani, jina ya James jamani.
Elizabeth Goddaughter. Number 8, the latest that is changing.
Kuna sura ambazo hata zikiamua kujaribu kuwa kike kike, at least zinakuwa zinakubali, lakini pia kuna sura ambazo zikitaka kuswitch kutoka kwenye wanaume kuja wanamke, sijui kwa nini waga zinagoma. Kwa mfano sura ya shoga yako hapa James Brown, yani imekataa mpaka imekataa tena, lakini mwenyewe hakati tamaa. Ndiye kitu ambacho mimi napenda kutoka kwake ni anajiamini, yani anajiamini mpaka anajiamini tena. Lakini akitokea kiume anapendeza tu vizuri sana, ila akisha switch na kuwa katika mavazi ya kike, mimi sijawahi kumuelewa hata siku moja, sijawahi kumuelewa. Sijawahi kumuelewa, lakini mwenyewe ndio anajikubali, utamwambia nini? So tuweke limit sana katika hivi vifaa vya kielektroniki ambavyo watoto wetu wanavitumia, kwa sababu huko wanakutana na vitu vingi sana. Kwenye simu kuna parental guide, nini? Parental guiding, ambayo unaweza ukaiweka ili mtoto wako aone vitu ambavyo wewe unataka tu, unamsetia vitu ambavyo wewe unataka. Unaondoa ile namna ambayo anaweza akaona kila kitu kwenye mtandao, kwa sababu wanajifunza vitu vingi vya ajabu wakiwa na umri mdogo, na alafu baadaye vinakuja kuonekana ni vitu vya kawaida. Yani baadaye mwenyewe anakuja kuona kumbe ni kawaida, si nimeona kwenye simu ya mama, nimeona kwenye YouTube ya mama. Mwisho wa siku unakuja kumharibu mtoto akiwa anadhani labda ni vitu vya kawaida, lakini kumbe hakuna ukawaida wowote, ni ushetani mwingi. Kwa sababu mimi kitu ninachoamini ni kwamba shetani yuko kazini, anatengeneza jopo lake liweze kumfanyia promotion.
Ya kazi zake. Of course sasa hivi kila kitu promotion bana, na ndio maana internet imekuwa kubwa, mtandao umekuwa mkubwa sana siku hizi duniani, ili vitu kama hivi viweze kuwa promoted. And of course sisi tunatakiwa kustiki katika vitu ambavyo vitakuwa vizuri, tuwe very positive, tuachane na masuala ya hovyo hovyo. Unamwekea mtoto katuni afu hujali hiyo katuni ndani inaonyesha nini. Kuna baadhi ya katuni katika channels za huko Disney zinaonyesha masuala haya ya kishoga shoga, so mtoto anaona mwanaume mwanaume wanakisiana kwenye katuni, unafikiri kesho anajifunza nini? So hebu tujitahidi sana kuwa karibu na watoto wetu, na sio katika hili tu, katika tabia zote za ajabu. Kwa sababu mwisho wa siku wanapoangalia hizi mambo, unakuta mtu anaangalia, mtoto anaangalia, anaona vitu vya ajabu, anaangalia ujambazi, mauaji na nini. Hivyo vyote havitakiwi, na ndio maana kuna hiyo parental guiding ambayo itamguide mtoto kuona vitu vya kitoto kama ni masomo, katuni ambazo zina maadili na vitu vingine ambavyo ni vya kitoto, na kuepukana kuona vitu ambavyo vitakuja kuleta madhara baadaye. Mimi sina la ziada. Naamini utakuwa umeelewa nini dhumuni la kuleta hii video kwako. Utataka tena mtoto wako atumie tablet bila kumwekea hiyo parental guiding. Bye bye.